Gilly Bonny Online TV.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, imesikia kilio cha watumiaji wa magari kuhusu maegesho au tozo za maegesho ya magari. Kwa hiyo kuanzia sasa mtumiaji wa maegesho atatakiwa kulipa ushuru ndani ya siku 14 badala ya siku 7 tangu alipotumia maegesho. Kwa hiyo sasa hatudhani kama kutakuwa na kisingizio. You have 14 days tangu umeengesha na utapewa taarifa. Na endapo atashindwa kulipa ndani ya hizo siku 14, atatakiwa kulipa ushuru wa maegesho tu. Haidabo. Kile kiasi ulichokuwa unadaiwa hicho hicho baada ya siku 14 utalipa, lakini utalipa na faini ya 10,000 badala ya faini ya 30,000 zilizokuwa zikitozwa awali. Hivyo adhabu ya 30,000 nimeifuta, lakini pia lile deni la kudabo kama zimepita siku 7 hujalipa pia nimefuta. Kwa maana nyingine, kama umepaki gari yako kwa masaa mawili unadaiwa shilingi 1,000, utatakiwa ndani ya siku 14 kulipia shilingi 1,000. Baada ya siku 14 hujalipa ile shilingi 1,000, utalipa tu 1,000 yako, lakini na faini ya 10,000. Hakuna tena 30,000. Hii ndiyo serikali sikivu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Vile vile nimewaelekeza wataalamu wangu kuhakiki madeni yote yaliyozalishwa wakati wa utekelezaji wa mfumo wa TARURA wa kielektroniki wa usimamizi wa tozo za parking fee za gharama za maegesho ya magari. Sasa TAMISEMI kama waziri sina mamlaka ya kufuta madeni, lakini tunafahamu yapo madeni ambayo wananchi wamekuta wanadaiwa kutokana na changamoto zilizobainika kupitia mfumo huu. Kwa hiyo tunaye mwakilishi wa katibu mkuu hapa, ninaelekeza kuwasilisha kwa mamlaka husika maombi ya kuwafutia madeni wananchi wote ambayo walipata changamoto zilizotokana na matumizi ya mfumo kuanzia siku ambayo mfumo ulianza kutumika. Kwa hiyo hili ni lazima tufuate taratibu za serikali za kufuta madeni. Kwa hiyo naibu katibu mkuu hapa atalifanyia kazi. Changamoto ya nne, ndugu wanahabari, ambayo tuliipokea, baadhi ya wateja kushindwa kulipa kwa kukosa kumbukumbu namba au control number na kumbukumbu namba kutotambuliwa pale wanapotaka kulipa. Suala hili kwa kweli mimi pia niliona ni kubwa, lakini napenda kuwapa taarifa wa Tanzania hususan wakazi wa Dar es Salaam kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI, TARURA kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango tumeboresha mfumo. Sasa kumbukumbu namba au control number itapatikana ndani ya dakika moja kwa kutumia njia zifuatazo. Moja, kutolewa ankara kupitia kwa mkusanya ushuru. So umepaki gari yako pale, atakupa ankara yako, au kwa kutumia application app inaitwa Temis inayopatikana kwenye Play Store. Sijajua kwa wale ambao wanatumia iPhone, mmeshaweka?
Tunamkamilisha sasa.
Kamilisheni pia ipatikane both kwenye Play Store na Android ya. Kwa kutumia GEPG Tanzania pia unaweza ukaipata. Kwa kutumia simu ya kawaida unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, fuata maelekezo. Nadhani hii ndio itakuwa pia njia rahisi sana ya D. Lakini pia kwa kutumia wavuti ya mfumo inayopatikana kwa www.temis.tarura.go.tz. Aidha, tatizo la kumbukumbu namba kutotambulika pale mteja anapohitaji kulipia limetatuliwa pia katika mfumo. Hili nadhani ndio kubwa, nitaomba sana wataalamu mlieleze vizuri, kwa sababu nadhani ndio wananchi pia kwa kiasi fulani wamelilalamikia la upatikanaji wa control number. Changamoto ya tano tuliyokuwa tumeipokea, lugha mbaya kwa wateja kutoka kwa baadhi ya ukusanyaji wa ushuru ya maegesho na kuchukua fedha taslimu kutoka kwa wateja. Nimemwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA yuko hapa kuchukua hatua za haraka kwa mawakala watakaothibitika kuwa na wafanyakazi wenye tabia na vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na kusitisha mikataba yao mara moja. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kuwataka wafanyakazi wanaokusanya ushuru kuepuka kuchukua fedha taslimu, na niwaombe sana pia watumiaji wa magari, mna siku 14 za kulipa bila penalty. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya kutolipa deni lako kwa wakati au kuanza kumwambia oya chukua shilingi 500 mimi nawahi. Kwa hiyo niombe sana sisi sote tujitahidi kutumia matumizi ya mfumo huu. Swala jingine ni elimu kwa umma. Kuna watu walitueleza wananchi kwamba lakini pamoja na changamoto zote mfumo sio mbaya, TARURA mmetushtukiza. Kwa hiyo kwenye hili nimeshawaelekeza TARURA kuandaa mpango kazi utakaohakikisha njia zote muhimu za utoaji wa elimu kwa umma zinatumika ili kumfikia kila mwananchi kuhusu suala hili, hususani katika mikoa ambayo mfumo umeanza kusimikwa. Na nimewataka TARURA kuhakikisha kwamba utekelezaji wa elimu kwa umma kuhusu mfumo mpya wa ulipaji wa tozo za maegesho ya magari, utekelezaji wake unaanza mara moja na sio chini ya siku 21 kabla ya kuanza kutumika tena kwa mfumo huo. Nitasema mfumo utaanza kutumika lini tena. Kwa hiyo nimewapa TARURA 21 days, siku 21 kabla ya siku ambayo nitatamka hapo baadaye sasa hivi kwamba mfumo unaurejesha kuanzia lini. Huduma kwa wateja, kwa hiyo waandishi wa habari pia ni fursa. Kwa hiyo ni kuandikia tu maproposal TARURA siku 21 jinsi gani mtaenda kusensitize, kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi kuhusu mfumo mpya wa ulipaji wa ushuru wa maegesho ya magari. Kulikuwa na changamoto pia kwa huduma kwa wateja kwamba je, sasa nina changamoto nafikia namfikia nani? TARURA wameboresha eneo hili kwa kuanzisha dawati la malalamiko na kuweka namba za simu ambazo ni 0733 14 96 58, 0733 14 96 59 au 0733 14 96 60. Na kupitia namba hizi nadhani kwenye kipindi kile cha siku 21 cha elimu kwa umma pia hizi namba watazirudia sana, na kupitia tunaamini kwamba mteja ataweza kupiga simu na kutatuliwa changamoto yake. Lakini TARURA pia nadhani mnaweza mkatafuta zile namba kama zinakuwa 4 hotline, nadhani pia inakuwa ni rahisi sana, na pia kwamba mteja ambaye ana changamoto basi iwe ni rahisi kupata. Pia mteja anaweza kuwasilisha malalamiko yake katika ofisi za TARURA zilipo karibu yake katika mikoa na halmashauri. Ndugu wanahabari, nisisitize tena kwamba suala la ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari si jambo jipya. Kipya kilichojitokeza ni kutumia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa ushuru huu. Na tunaamini kabisa mfumo huu utapunguza kwa kiasi kikubwa mianya ya upotevu wa mapato ya serikali na kuwezesha fedha hizo kuingia moja kwa moja serikalini. Kutokana na umuhimu wa mfumo huu, hivyo ninarejesha matumizi ya mfumo wa TARURA wa kielektroniki wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho ya magari na utaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Disemba 2021. Lakini utatumika kwa kuwa pia tumefanyia maboresho changamoto zilizokuwa zimebainishwa na wananchi hususani wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwasihi wananchi hususani wanaotumia magari kutoa ushirikiano wa kutosha mara tu mfumo huu utakapoanza kutumika hapo tarehe 1 Disemba 2021. Na kwa nini sijasema utaanza Jumatatu? Nataka niwape TARURA angalau siku 21 kuanzia leo watoe elimu kwa umma kwa wananchi kuhusu matumizi ya mfumo huu. Kuanzia tarehe 1 Disemba hakuna makusanyo ya ushuru Wa maegesho ya magari utakaokusanywa kwa fedha taslimu. Hili nataka kulisisitiza. Kuanzia tarehe 1 Disemba tutatumia mfumo wa kielektroniki, na takwimu zinatuonyesha Watanzania wengi sasa hivi tunatumia simu, lakini pia tumetoa njia mbalimbali za kuweza kulipa ushuru wa maegesho ya magari, na una siku mpaka 14 za kulipa deni unalodaiwa. Hivyo ninawataka TARURA kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi, hasa kwa mikoa iliyoanza kutumia mfumo huu, ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Singida, Iringa na Dodoma, ili kuwepo na uelewa wa kutosha kabla ya kuanza tena kwa matumizi ya mfumo huu. Ndugu wanahabari, katika pia kufikia azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha usafi na usalama wa miji yetu. Jana watu ambao tulikuwa na Mheshimiwa Rais pale Coco Beach alieleza moja ya maazimio ambao walikubaliana katika ule mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ambao umefanyika Scotland, ni suala la usafi na usalama wa miji. Hivyo tumetafakari sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, na katika kufikia azma ya Rais Samia ya kuwa na miji yenye usafi na salama, tunakamilisha taratibu za kuhakikisha kuanzia mwaka wa fedha ujao wa 2022 na 23 sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa maegesho ya magari yanagawiwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na mimi nimesema angalau 40%. Kwa hiyo kama TARURA watakusanya shilingi bilioni 10 kutoka mkoa wa Dar es Salaam au halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, angalau bilioni 4 nataka kuziona zinarudishwa kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini fedha hizi nimeziwekea masharti. Zitatumika kwa ajili ya kugharamia usafi wa barabara, usafi wa mifereji, pamoja na uwekaji na uendeshaji wa taa za barabarani. Kwa hiyo tumeona, maana unajua sasa unaangalia hivi TARURA na parking fee wapi na wapi. Yeye kazi yake kubwa ni kutengeneza barabara, madaraja na kuboresha. Sasa unamuona tena anajiingiza kwenye parking fee, lakini kwa sababu ni sheria tayari ilipitishwa na sheria, bahati nzuri sheria ile ilikuwa ni amri ya waziri. Kwa hiyo na mimi sasa nimeanza mchakato wa kuitaka kwamba TARURA mapato ya parking fee yatakayopatikana angalau 40% yanarudishwa kwenye halmashauri husika. Na hii pia itawapa moyo madiwani na watendaji wa halmashauri kushirikiana na TARURA. Maana sasa hivi ni kama TARURA inaonekana iko tofauti, halmashauri iko tofauti, wakati wote mama yao ni mmoja, TAMISEMI. Kwa hiyo ina maana tunaamini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam itatoa ushirikiano mzuri kwa TARURA, kwa sababu parking zote ziko hapa Dar es Salaam katikati Ilala, CBD. Nadhani na Kinondoni pia, na nani tena? Taarifa zenu zinaonaje? Ubungo, Temeke. Kwa hiyo hii pia tunatoa fursa, nashukuru chifu mmekubali, maana imebidi tu niwaminye. Hizi hela nyinyi mna bajeti kubwa ya serikali ya kujenga na kutengeneza barabara, tuzirudishe barabara zetu ziwe safi, tuzirudishe kwenye halmashauri barabara zetu ziwe na taa ambazo zitawaka usiku kwa ajili ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hii swala nataka kusema, tunaamini kwamba hatua hii pia itaiwezesha sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.